Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru. UNI-LIFE Campus Program ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako mwezi Machi mwaka huu pale CBE, lakini pia ilizinduliwa rasmi mkoa wa Kilimanjaro tarehe 24 mwezi Machi mwaka huu pale chuo cha Mwenge Catholic University. Lakini pia tumefanikiwa kupita vyuo vingi, tumefanikiwa kupita chuo kikuu cha Dar es Salaam, tumefanikiwa kupita Kampala University, tumefanikiwa kupita, tunaenda ustawi wa jamii kesho kutwa, lakini pia tumejipanga kufika vyuo mbalimbali vya Tanzania yetu. Tumejipanga pamoja na uzinduzi huu kufika vyuo vya Zanzibar tutakavyofungua, lakini pia tumejipanga kwenda mikoa mbalimbali, Mwanza, Mbeya, Dodoma. Dhima haswa ni kupeleka ujumbe huu wa UNI-LIFE Campus Program kwamba ni muda umefika sasa sisi kama vijana, taifa tegemezi, tuweze kusimama katika taaluma zetu, lakini pia tuweze kujenga weledi wenye tija kwenye soko la ajira. Moja ya malengo ya UNI-LIFE Campus Program pamoja na uzinduzi pamoja na mikakati mingi, lakini malengo haswa hususan ni kuongeza elimu ya kujitambua kwa vijana wetu hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto nyingi kwenye ajira. Tumepata wakati tunafanya tafiti zetu, tuliwahi kupata feedback mbili tatu zinazotuonyesha kwamba elimu hii ni muhimu sana. Tukaanza kuongea nao vijana hawa kwa mapema kadri iwezekanavyo, kwa sababu moja ya feedback tuliyoipata kutoka taasisi ya serikali, wapo vijana ambao wanakuwa na mpaka masters degree, elimu ya uzamivu, lakini bado wanaenda ofisini wakiwa wana hangover au wakiwa wamelewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa pia tunatambua wanapitia changamoto mbalimbali. Nimeambiwa zaidi ya 90% wanakaa mitaani. Lakini pia si vibaya nikakwambia hali halisi, kwa sababu wewe ni mlezi wa masuala ya maendeleo jinsia. Tunaposema jinsia, watoto hawa wa kike ambao wanahitaji kulindwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, unapoona chuo hichi naambiwa kwamba ni 10% tu wanaokaa hapa, lakini tunaposema vijana hawa wana changamoto mbalimbali ni pamoja na uhaba wa miundombinu, mathalan mabweni, ambapo tunafikiri tukiwa na resources hizi vijana hawa tunaweza kuwajengea mustakabali mzima wa kuwa na maeneo mazuri au mazingira mazuri ya wao kuweza kukaa na kujisomea. Zipo changamoto kubwa zinazoendana na masuala ya ngono, unywaji pombe uliokithiri kwa kijana wa Kitanzania. Tumeona huu ni muda mwafaka tuongee nao, tuseme nao, lakini pia tuwasikilize. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na malengo mengine ni kuweka misingi mizuri na kwa wanafunzi hawa ili kuweza kuwa na matumizi sahihi ya masuala mazima ya tehama na kushiriki vyema kwenye matumizi mazima maktaba zinazowekezwa na uongozi wa chuo, lakini pia na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ni wadau wakubwa katika chuo hichi. Wapo wanafunzi wanaopata mikopo na huu ni uwekezaji mkubwa kwa serikali yetu. Kwa hivyo tunawajibika kabisa kuongea nao, kuwalinda ili kwa pamoja tuweze kufika. Tunapoongea umuhimu wa kujenga misingi ya taaluma bora, misingi ya taaluma ambayo itawajengea uwezo wa kuweza kushindana kwenye soko la ajira, lakini kumbe masuala mazima ya wanafunzi wao kuweza kutumia muda wao kwenda maktaba, kuweza kutumia resources za maktaba badala ya kutumia taarifa zinazotokana kwenye mitandao katika kujenga elimu yao. Tumeona ni vyema sasa tufike, tukae, tuwakumbushe wajibu wao huu. Swali katika maswali matatu ya mwanzo, swala la ajira halitakosekana. Napenda kusimama niwatie moyo, kila kitu kinawezekana. Turudie tuseme tena, inawezekana. Naomba sasa niwape testimony moja ambayo dada Ummy, she's a living testimony. Nitamsemea Mheshimiwa Waziri uniwie radhi, lakini nitapenda kutia chachu katika maneno yangu haya niliposema inawezekana. Mnapomwona dada Ummy, mimi personally na watu mnaomfuatilia, ni kiongozi mahiri katika viongozi watatu wa Bunge la Jamhuri kwa nafasi ya mawaziri. Mimi ukiniambia nimtaje kiongozi katika hao watatu, Nafikiri wa kwanza nitamsema dada Ummy, lakini mnapomuona Mheshimiwa Ummy Mwalimu, yeye hajawahi kusoma pharmacy. Mheshimiwa utanisaidia utakapokuja kuambia. Lakini ni waziri mahiri, ni waziri ambaye ameivaa field ya afya kwenye damu yake. Kwa hiyo kila kitu inawezekana. Huyu mama ni mama wa mfano, ni waziri wa mfano. Litatikiswa baraza, lakini hutasikia huyu mama ametoka. Mimi mtakuja kuniambia. Tupige makofi. Kabisa kabisa. Girls, sisikii makofi yenu. Kwa nini mnaniangusha? Ninawaambia ukweli. Kwa hiyo inawezekana. Sio kwa sababu tu umesoma QS, Architect, kazi hakuna basi ulale. Haiwezekani. Ni lazima tunapopata fursa za elimu tusimame, tutumie fursa hii kama jawabu sahihi na sio kushift responsibility yako kwa mtu mwingine, aidha kwa serikali. Serikali ilishafanya wajibu wake, imekupa wewe mkopo. Na lazima pia niwaambie, majukwaa kama haya ninapenda kusema pia ukweli. Ndugu zangu wanachuo cha ardhi, chuo kikuu cha ardhi, serikali inafanya wajibu wake kikamilifu. Mkiangalia bodi ya mkopo, na ninasema hivi, ninapenda mkiweza kufanya tafiti mfanye. Katika Afrika na duniani nzima, dunia, watu ambao tuna best model kwenye kutoa fursa hizi mikopo elimu ya juu ni Tanzania. Ninapowaambia nchi ya Kenya, ceiling yao ni watu 10,000. Haikuwahi kupanda hata siku moja. Leo tunapoongelea hapa tuna watu wafaidika 121,000 na mikopo inayotoka ni bilioni 427. Hakuna nchi Afrika yoyote. Nendeni Somalia, kasomeni model za Somalia, kasomeni Kenya, Uganda, wote wako hapa wanakuja kujifunza hapa. Kwa hiyo niseme tu ni rai yangu kwamba embu tuitendee haki nafasi tunayopewa na serikali yetu, lakini pia tuitendee haki nafsi zetu, tutendee haki familia zetu. Tunapokaa hapa leo tunaitwa vijana, lakini tukitoka nje ya geti hili tumemaliza taaluma zetu, sisi ni wazazi watarajiwa. Vijana tupo.